Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Mkuti TV, leo hii tumeweza kufika katika kata ya Nkuhungu, mtaa wa Mnyakongo, katika bwawa la Mbwanga. Siku ya leo kuna tukio limetokea, mtoto wa darasa la kwanza ameweza kutumbukia katika bwawa hili na kupoteza maisha. Bwawa hili lipo mkabala na shule ya Mnyakongo ambapo ni shule ya msingi. Wanafunzi mbalimbali wamedaiwa kupoteza maisha kutokana na bwawa hili. Leo hii tumeweza kufika hapa kuweza kushuhudia tukio hili limetokea na kuongea na wananchi wawe waweze kuelezea namna gani wanaweza kuwalinda watoto wao na hili bwawa, lakini pia utaratibu gani ambao unaendelea. Wananchi wanaeleza zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Frida Mapunda, ni mkazi wa eneo hili. Kwa kweli hili bwawa limekuwa linatuletea shida, limekuwa lina matukio mengi. Yaani huyu mtoto leo sio wa kwanza. Sisi kama wazazi tunaumia sana. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, maana sasa hivi ni mwezi wa 11 na tunaenda kipindi cha mvua. Kwa hiyo kama tunaenda kipindi cha mvua, ina maana bwawa linaongezeka na huwa haliishii hapa, linaenda mpaka mbali sana. Kwa hiyo tumekuwa wazazi sisi kama mama tuna kama tumbo joto. Yaani tunakuwa hatuna amani, mtoto akitweka kidogo unasema yani tunakosa amani. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ya Mama Samia, na hakuna kama mama na rais wetu tunampenda Mama Samia. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie. Tunaomba Mama Samia atuone, tumechoka kupoteza watoto wetu. Watoto wadogo wadogo kuwalinda inakuwa kidogo ni kazi. Kwa hiyo tunaomba serikali ili bwawa lifike mwisho. Limekuwa linatuletea majanga mengi sana. Kuna mradi ambao unatengeneza, kwa hiyo tulikuwa tunaomba kidogo wafanye haraka, waharakishe ili hata mvua zinavyoanza tukute kidogo mambo yamekaa vizuri.
Kwa jina naitwa Yona Mbeo, ni mkazi wa hapa Mbwanga, karibia na maeneo ya bwawa. Ni labda kwa ushauri wangu mimi nilikuwa napenda ili bwawa lingetolewa haraka, manake linamaliza watoto wetu kila mwaka, na ikifika miezi kama hii mwezi wa 11, na tunashangaa mkandarasi anaanza njia ya kuingizia maji badala ya kuanza njia ya kutolea maji. Sisi tulikuwa naomba ni kama kuanza, angeacha hii ya kuchimba kuelekezea bwawani, angechimba mtaro wa kutoa maji, wa kutolea maji kule yaende, ili bwawa lifutike. Ndio tulichokuwa naomba hicho, kwa sababu watoto wetu wengi wanasoma hapo na watoto wadogo, na bado tunaendelea kupata watoto, na ili bwawa linaendelea kutuasili sisi wazazi na kutupa machungu. Tulichokuwa tunaomba sisi, huyu mchina aliopewa ukandarasi huu, yani kule alipokuwepo angeacha kwanza, angeanza mtaro wa kutolea maji. Watoto wetu tunawalinda kila siku, tunawaambia wasipitie bwawani na wala wasipite, wakitoka shule wapitize nyumbani. Ila sasa kwa watoto, unajua wewe mwenyewe kama na wewe ni mzazi, watoto sio wasikivu. Watoto ni kila mtoto anazaliwa ni mtundu. Unaweza ukamkataza, lakini kesho yake akaona ngoja nifike nikaangalie kwenye bwawa. Njia ya kwenda shule itakiwa ibadilishwe au waweke fence, na wakitoka watokee njia nyingine. Na walimu pale shuleni wao nao wana kipindi cha kuwafundisha watoto kwamba mkitoka hapa mwende nyumbani, tusiwaone bwawani. Kila siku hiyo usia kama huo labda kingesaidia kidogo.
Kwa majina naitwa Modesta Fabian, ni mwalimu wa darasa la kwanza. Leo watoto niliwaruhusu saa 5:20 kama muda wa kawaida, wakasambaratika wote, lakini baada ya muda tukapokea simu na kuambiwa kuna mtoto wa darasa la kwanza amekutwa ametumbukiwa kisimani akiwa anavua samaki. Tukio hili limetusikitisha sana na kutuumiza, kwani toka shule hii imeanza, huyu ni mtoto wa pili kutumbukia kwenye maji kutokana na swala la uvuvi wa samaki. Tulikuwa tunaomba sana wazazi wangetusaidia kuwafundisha watoto wao wanapotoka shule, maana sisi mara nyingi matukio kama haya huwa yanatokea muda ambao tukiwa tushawaruhusu watoto. Hatujawahi pata tukio kama hili watoto wakiwa shuleni. Matukio kama haya huwa yanatokea nje ya muda, kwa hiyo huwa ni nje ya sisi. Sisi tulikuwa tunaomba wazazi watusaidie sana, hasa kuwafuata watoto ambao wanakuwa wanaishi katika mazingira hatarishi, ili waweze kuokoa matukio kama haya na majanga kama haya yanayojitokeza katika shule yetu.
Umeweza kuwasikiliza na kuwatazama wananchi wa mtaa huu wa Mnyakongo wakieleza changamoto zao na kuwaomba kandarasi waliopewa mradi wa kutoa haya maji waweze kufanya haraka ili waweze kuepusha majanga zaidi. Na sasa tukamsikilize mwenyekiti wa mtaa huyu, yeye anazungumza kwa kina.
Kwa majina naitwa Hector Matonya, mwenyekiti wa mtaa wa Mnyakongo, ambapo kuna shule ya msingi mpya inaitwa Mnyakongo. Kuna mtoto mmoja wa darasa la kwanza Ametumbukia kwenye maji hapa kwenye bwawa ambalo liko mbele yetu hapa majira ya saa 4 asubuhi leo. Alikuwa anavua samaki kwenye hii eneo la bwawa, anaitwa Praygod. Kwa hiyo kwa bahati mbaya aliteleza akaenda kwenye kina kirefu akafariki dunia. Ndio hapa polisi wamefika na wamemchukua kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini hili bwawa lina matatizo ya muda mrefu, na sasa hivi tuna mradi ambao wa kuondoa hili bwawa unaitwa mradi wa Tactics wa Benki ya Dunia. Maji yote yataondolewa kutoka hapa kwenda Hombolo. Kumekuwa na matukio mengi sana katika hili bwawa ambapo kwa sasa hivi tunaweza kusema watu wamefika zaidi ya 10 na zaidi 10 na kwa ajili ya kupata maafa kwenye hili bwawa. Bwawa hili wananchi wameomba liondoke, na kulikuwa na makazi ya wananchi ambayo kama unaona hapo pembeni kuna nyumba zimetitia, na hiyo serikali imeona itie mkono wake hapo kwa ajili ya kuondoa maji hapa sio yanakaa. Na si serikali ifanye msisitizo kwa hao watu ambao wanafanya huu mradi wa kutoa haya maji, sababu wako taratibu sana. Nafikiri hawa mradi ulisainiwa mwezi wa 11 mwaka jana mpaka sasa hivi, lakini kazi haionekani ambayo imefanyika kubwa. Wamefanya kipande kidogo sana. Kwa hiyo serikali kwa mkurugenzi wa jiji asisimamie vizuri mradi uende haraka, sababu wanafanya kwa siku, saa zingine wanafanya kwa wiki mara mbili wanaacha, kwa wiki mara moja wanaacha. Wanasema na miradi mingi Tactics wamepewa miradi mingi sana kuanzia Mkonze, Kisasa na sehemu zingine. Kwa hiyo sisi hapa tunaendelea kupata majanga na mvua ziko karibu. Sasa hivi ni mwezi wa 11, ikifika mwezi wa 12 hapa mvua zinashuka tena, majanga yataendelea. Cha pili, naomba walimu waliopo shule jirani, walimu wasiwaruhusu watoto mapema wanakuja kufanya uvuvi hapa. Kwa hiyo ulinzi uzingatiwe kwa watoto wetu wadogo, na watoto wanaotumbukia ni wadogo kuanzia darasa la kwanza. Kwa hiyo nasihi walimu na wenyewe wazingatie sana watoto wasitoke toke. Tulishafanya utaratibu tukaweka fence kidogo ya wananchi walijitolea hapo shuleni, wameweka fence ya waya kwa ajili watoto wasivuke, lakini sasa watu wamedharau. Sasa hivi bwawa limekuwa limekauka kidogo, wanaona kama kuko salama, kumbe kuna sehemu zingine zina visima virefu. Ndio hapo mtoto ameingia kwenye sehemu yenye kina kirefu, akajua ni sehemu zote ziko sawa, kuna tope labda, amezama moja kwa moja. Kwa hiyo tunawasihi wasidharau maji, hata kwenye kishimo kidogo, kuna sehemu zina mashimo marefu sana. Kwa hiyo naomba walimu wazingatie.
Mtazamaji wa Mkuti TV, eneo hili ndio eneo la Mbwanga na ndipo lipo bwawa la Mbwanga lililopo mkabala na shule ya Mnyakongo, ambapo tukio limeweza kutokea la mtoto kutumbukia katika bwawa hili na kupelekea kifo chake. Tumeweza kufika hapa kuweza kuangalia namna gani sasa bwawa hili linaweza likondolewa ili liweze kuondoa changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba raia na maeneo haya yamekuwa yakihatarisha maisha ya watu mbalimbali. Mimi ni Wilson John wa Mkuti TV, Dodoma.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.